Mwangi, kijana mdogo, kijana ambaye anaendelea na maisha yake. Mimi nikasimama nikasema there is no way tungitikira thirikari iria ibatie gutu protect ati ikorwo ni iranyamaria ciana cia mami na baba. Nikatoa watu kwa street nikasema enough is enough, mpaka wakaachilia huyo kijana anaitwa Billy Mwangi. Na ni kwa sababu ya hiyo mimi nasemekana, wengine wanasema oh, Mukunji, oh, kila kitu ni Mukunji. Mahindi ikikosa kumia wanasema ni Mukunji. Mwana arega kuonga makauga ni Mukunji. Sasa mimi ni adui ama ni rafiki ya wananchi? Githĩ niĩ ndiĩ mũrata wa wananchi? Na nilisikia kuna mipango mingi, oh, turenda Mukunji amenwo nĩ andũ nĩ ũndũ ati aroneka ati ta kwa opposition. Mimi nataka kuambia nikiwa hapa Makengi, kitu ya kwanza wanafaa kuelewa, mimi ndio mbunge amechaguliwa kule Manyatta. Mpaka 2027 turudi tena kwa fanya nini? Kwa uchaguzi. Kana tiguo? Na ningetaka kuambia tuhakikishe ile nafasi wewe umepewa unafanyia kazi. County government inapewa budget kubwa. Saa hii zimefika karibu bilioni 23, 23 billion. Hiyo pesa tunataka kujua inafanya kazi gani, kwa sababu hiyo ndiyo nafasi imepewa mtu. Wakati imefika kwa national government, project zile zinafanyiwa kule national government katika National Assembly, wanacio tugahakikisha nĩ ciatonya gũkũ gwetu. Na vau mundu arutaga wĩra maita mairi, lazima ufanye oversight ya wale watu wanatengeneza, wanatumia hiyo pesa. Na ya pili, lazima utafutie watu yako na uwaletee. You have to know how to do those things. Anyway, maundu mau tugauka kwaria thaa ringi kana tiguo? Umuthi turaukite muthenya wa bishop, na niĩ nĩnakena gucera guku Makengi nĩ undu guku nĩnona mwi andu a kigongona, na nĩ mwegua kigongona nĩ kithaithanagira kana tiguo? Niĩ kindu kiria ngumutuma nĩ muthie na mbere kuuma na mavoya. Niĩ muthenya wa Sabasaba mweri 7 wa 7 na aumire guku Embu na auga nthie Nairobi nĩ undu wa kwivariria muthenya wa Tuesday kuria mbunge. Na kinya varia negua kwina andu a Ruiru, na kinya vandu vetagwa Weighbridge, na korana na borithi makiria ya vote imbetererete ciavura rithathi rierari papa papa tear gas ya narigwo kana kugwathie atia. Within no time marungamia ngari yakwa mambira toka nje, natigara ngari yakwa vau narungama nja, mathiũrũrũka mavingũra mĩrango mavingũra mbuti ati makiroria nĩ ndũ nguĩte. Na mauria, mimi nilikuwa nadhani mnakuja kunizindikisha kwa sababu mimi ni mheshimiwa. Lakini wakanichukua wakaingia kwa gari yangu bila kuniambia nimefanya nini, wakanizungusha huko. Nikiwauliza wananiambia wanangoja simu kutoka juu, ati call from above. Na hii call from above hata nilikuwa dhani ni maombi, kumbe ni simu ya watu wakubwa. After 30 minutes wakanipeleka huko Gatundu, mahali panaitwa Kibii. Wakaniingiza kwa police station yenye haina mtu mwingine yoyote. Mtu akikuja kutafuta mimi huko anaambiwa huku Mukunji hayuko, na niko huko ndani. Na mimi nataka kusema maombi yenyu inafanya kazi. Kwa sababu hapo katika hiyo pilka pilka ya kushikwa, polisi mmoja alitoka kutoka pale akakuja hapo karibu, akaniambia, "Mheshimiwa, tunakupenda sana." Alafu akaenda kukaa mbali. Huyo polisi ndio alisambaza information, akasema Mukunji ameshikwa. Huyo polisi ndiyo Msamaria mwema. Alipeana information, akahakikisha watu wamejua, hata wa familia yangu, ya kwamba nimeshikwa. Wakienda ku police station, wanaambiwa siko.
Na ilikaa huko, nilikaa huko 6 hours kama sijui mbele ama nyuma. Nikapiga magoti, nikaambia Mungu, najua niko katika mikono ya maadui wangu, let your will be done. Saa 1 jioni nikasikia watu wakiongea huko nje, sijui nguvu ilitoka wapi. Ceiling ya hiyo cell iko huko juu kabisa. Nikaruka, nikashika hizo ventilations, nikapiga sauti, nikasema, "Niko hapa, msitoke." Wakati walisikia hapo nje, wakaniambia, "Ni wewe?" Wakasema hawatoki hapo. Sasa hao plani zao zikaenda haywire. Niliambiwa after a few days vile mipango walikuwa nayo. Ati mpango ya kwanza ilikuwa waweke explosive kwa gari yangu, alafu waseme mimi naenda ati nimebeba vitu mbaya, wapige risasi gari yangu, wamiminie risasi ati nikiwa huko ndani. Hiyo mpango ikakwama kwa sababu kulikuwa na journalist karibu na mimi. Mpango ya pili ilikuwa wangoje saa 2 usiku, hiyo police station ni mimi pekee nilikuwa nimeshikwa, wapige kibiriti, ati waseme demonstrators walichoma hiyo police station nikiwa huko ndani. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Na wale watu walikuwa wanasema Mukunji anyanyaswe ni watu ambao tulisaidia kupata viti. Mnawajua ama huwajui? Mnajua ni wakina nani walikuwa wanataka mimi nishikwe? Semeni shetani ashindwe. Na mimi nasema hata ukiogopa Mukunji aje, ukumbuke Mukunji ako na familia, ako na baba, ako na mama, ako na marafiki ambao wanampenda. Unaweza fikiria unaweza toa Mukunji kwa hesabu ati utasaidika, uzame zaidi. Si ni ukweli? So I appreciate that saa hii nasimama hapa mbele yenu, because kama si Mungu mimi singekuwa nasimama hapa. Kama si huo Msamaria mwema, hadi wa leo sijaijua jina yake, sijaijua anafanyia kazi wapi. Criminal justice system against political opponents is an outdated thing in this country. It has never worked during Moi. Moi left, alituacha 2002, akaenda nyumbani. It never worked even during Jomo Kenyatta's time. I want to tell government na rais wetu, even today, use of criminal justice system will not work. Haitakusaidia. Kama wewe ni one term, utaenda nyumbani bado. If you want, talk to the people, do work for them, fanya kazi. Stop using extrajudicial ways katika maneno ya kutafuta sheria. Wacha kuua vijana wadogo ukiwaita terrorists. Wachana na hiyo. Hiyo unatoa curse kutoka kwa Mungu. Wacha kunyanyasa vijana viongozi kama Mukunji. Stop. Ili uweze kusaidika. And human rights supersede development. Wana ngombo ituraga nyombari cia ngorova, lakini utikona ikismile ikiuga ituraga nyombari cia ngorova. Huwezi jengea mtu ghorofa, lakini unamuua ama unasema apigwe risasi kwa mguu. Human rights, even under the constitution, supersedes development agenda. And human right agenda, human right track record of this government, it is below par and below average. That is why tunasema hata hatuoni. But the most important thing ni nyinyi msimame na wale watu wamesimama na nyinyi. Nimukurumana na Mukunji bai? Mtasimama na mimi, na mimi niendelee kulea kanisa yenu, si ndio? Riu ninaria muno na ndingienda kuongerera makiria vau. Niĩ ngimutuma mavoya mboyaga maundu mathatu matheri. Mimi nataka muniombee aria maigagira Mukunji ithuki njirari ikarutwa in the name of Jesus. Kana tiguo? Ya kairi ni muvoyaga mumvoere favor kwi Ngai. Kana tiguo? Nigetha wa murango naringaringa ngimwitiria, ukavingurwa na nganengerwa indo cienyu ngamwindira in the name of Jesus. Niguo kana tiguo?
Wa kathatu ni muvwaga mumvoere wisdom kwi Ngai, ta uria waverwe King Solomon, nigetha nginyita kameme gaka nyitaga wa muthenya, ngiaria, ngaria ndeto cia ngwataniro, cia kivoto na cia kumwindira ucamba, ti kumwindira giconuko. Ni mukuthii na mbere kumbiga mavoya ribai. Asante sana, Mungu awabariki. Sasa tuko na viongozi, nataka tuchukue muda mdogo sana kwa sababu naenda kufunga rugby tournament ambayo imekuwa ikiendelea huku Embu. And nataka kupea nafasi Mheshimiwa Simba. Mpigieni makofi akiwasalimia. Simba anawatetea mzuri? Ni mumwendete? Wangapi wanasema Simba aendelee hiyo maneno? Karibu sana Simba.
Asante.